Tuligusa kwa Offen Chikola hapo na pamoja na mazuri ambayo yameelezewa hapa na wataalam juu ya speed aliyokuwa nayo, uwezo wake wa kupiga mashuti, lakini ikatajwa changamoto mojawapo aliyokuwa nayo ni uwezo mdogo wa kwenye kutrack back na kumsaidia right back wake, weakness ambayo amekuwa nayo.
Yep. Weakness yake.
Nafikiri inawezekana kutokana na majukumu kwenye vilabu alivyokuwa akivitumikia. Yeye ndio mtu aliyekuwa anatazama kama mwenye spidi zaidi na ambaye anaweza akafanya mashambulizi mazuri pindi ambapo kama Tabora wameshambuliwa, then wakawa wanafanya positive transition, anzia pasi moja kwa Offen Chikola, then Chikola ataamua ama akimbia ama apige ndefu kwenda mbele kwa Heritier Makambo ili timu iweze kuchange kushambuliwa kuwa into attacking position. Hilo ni mojawapo. Lakini pili, hata mchezaji ambaye hana uwezo mkubwa wa kutrack back, kocha yoyote ambaye anajua kuutilize potential mchezaji anaweza akamtumia Offen Chikola kwa manufaa ya klabu ya Young Africans. Mathalan, juu ya uwezo wake wa kupress, harudi nyuma kutrack, lakini ni mzuri sana kwenye kupress. Manake nyakati zote ambapo safu ya ulinzi ya timu pinzani watakapokuwa wanataka waanzishe mpira kutokea kwenye boksi yao, ama goalkeeper aanze na center backs wake, ama kuanzia kwenye full backs pembeni, ukiwa na Offen Chikola anaweza akakupatia energy, kuwapatia usumbufu safu ya ulinzi wasitengeneze mashambulizi kuanzia chini. Manake ni nini? Hata ile possibility ya wao kuja kukuataki kwenye eneo lako la wingi ya kulia inakuwa ni ndogo, na wewe ulazimiki kuja ku track back kwa sababu umeshavuruga mpango wao wa ushambuliaji wa wapinzani wako. Tazama kile ambacho wanachokifanya PSG pale wakiwa wanaanzisha mipira, Kvaratskhelia anarudi nyuma kwenda kumsaidia Mendes, beki yake ya kushoto pale, Nuno Mendes, lakini pale juu anabakia
Dembele.
Musa Dembele, anawakosesha utulivu wa kuanzisha mipira. Once wakianza pasi ya kwanza ya pili haiwi connected kwenda pasi ya tatu, wanalazimika ama wapige ende nje ama wapige mipira juu kwa Sandakalawe, kitu ambacho kimekuwa ni muhimili mkubwa sana wa mafanikio ambayo PSG imekuwa nayo. So pamoja na weakness alizokuwa nazo, lakini still benchi la ufundi wanaweza aliyokuwa nayo, na ukizingatia katika eneo zima la ushambuliaji la Young Africans hakuna natural unorthodox winger ambaye anatokea kwenye winga ya kulia anayetumia mguu wa kushoto pale Young Africans kwa muda mrefu sana. Ukija upande wa kushoto wa Young Africans, wengi wanatumia miguu ya kulia vizuri sana na wanaingia, ama akianza Pacome Zouzoua ama akivutwa pembeni kama inverted left wing huyu Clement Mzize, wote wanafanya vizuri. Lakini upande wa kulia Young Africans, wote wanaoshambulia kutokea kule wanatumia mguu wa kulia, wakina huyu Mkongomani Maxi Mpia Nzengeli wanatumia mguu wa kulia. Yule unorthodox right wing ambaye anatumia mguu wa kosa, mtu ambaye anaweza akafanya quick turn moja ya kushoto, then wakati analipatia goli kama half looking hivi, anaweza akapiga kwa mguu wake wa kushoto na kuongeza nafasi za ushambuliaji kuwa magoli. Young Africans kuna nyakati walikuwa wanalazimika kumforce Aziz Ki kutoka nambari 10 aende kucheza kama namba 7. Yote ni nini? Kujaribu kutanua mapana ya uwanja, lakini akipata nafasi ya kumtambuka left back wa timu pinzani aweze kupiga kutoka mguu wa kushoto. Kama una Offen Chikola unaweza kumtumia katika mapana hayo na akakuongezea nafasi za kupata magoli.